بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد.
Ma yajibu ala almar'ati inda intihai aqdi zawaj, yanayopasa kwa mwanamke ikimalizika aqdi ya ndoa. Qala alfurqatu baina az-zawjaini ala naw'aini, mtengano baina ya mume na mke uko sampuli mbili. Ahaduhuma furqatun fil hayah wathani furqatun bil maut, kuna mtengano katika hali ya uhai na mtengano kwa kufa. Wa fi kila alfurqataini tajibu alaiha alidda, kila mtengano mmoja katika hizo sampuli mbili ni lazima kwa mwanamke eda. Aidha furqa fil hayat ambayo ni talaka, na furqa bil maut ambayo ni kufa mume. Katika hali zote mbili hizo ni lazima mke akae eda. Wa hiya tarabbusun mahdudun shar'a, ni kungojea muda uliowekwa katika sheria kama itakavyokuja. Muda wa eda unajulikana, eda ya talaka inajulikana, eda ya kufiliwa inajulikana. Eda ya talaka ni tahara tatu au hedhi tatu. Eda ya kufiliwa ni miezi 4 na siku 10. Walhikmatu fiha annaha haramun linqidai nikahi lamma kamul, na hikma ya hiyo eda ni kwamba ni haram, ni fence ya kumalizika ndoa baada ya kukamilika ndoa hiyo. Wastibra'u lirrahimi min alhamli, na kutakasa ule mfuko wa uzazi na mimba. Ile eda ndiyo inayojulisha kwamba rahim iko tupu, tumbo la yule mke halina mtoto. Kwa moja katika hikma za eda, istibra'u lirrahimi min alhamli, ni kutakasa ule mfuko wa uzazi na mimba. Lialla yata'aha ghairu almufariqi laha, asije akamjamii yule asiyefarikiana naye. Lialla yuwatia au lialla yata'aha ghairu almufariqi laha fayahsula lishtibahu wa tadyi'u alansab, asije akamwatii na kumjamii asiyekuwa huyu aliyemwacha huyu mume, halafu ikapatikana ishtibah, kutatiza, wa tadyi'u alansab, na kupoteza nasaba. Ikiwa mwanamke ataachwa bila ya eda, yani bila ya kukaa eda, halafu aolewe hapo hapo, kwa mfano hakuna eda, ataolewa na mume mwingine, mume mwingine atamjamii, pengine ana mimba yule mwanamke, pengine ana mimba tayari, maji ya watu wawili yatatatizana katika rahim, halafu atajulikana huyu mtoto ni wa mume yule wa kwanza aliyemwacha au ni huyu wa pili. Kwa hiyo imewekwa eda ili kutofautisha baina ya mume wa kwanza na mume wa pili. Kwa hiyo anapokaa eda inajulikana kwamba huyu aidha ana mimba au ikimalizika eda na hana mimba, hapo sasa ndo ataolewa na mume mwingine. Lakini katika moja ya hikma za eda ni hiyo kwamba ili ujulikane kwamba arrahim haina mtoto au arrahim ina mtoto, mfuko wa uzazi aidha una mtoto au hauna mtoto. Pia katika hikma za idda, ataabud ni ibada, kumfuata Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiye aliyeamrisha hao wanawake wakae eda ya kuachwa na eda ya kufiliwa. Ni jambo la ibada, ni jambo la lazima. Hata kama mwanamke anahakikisha kwamba labda hakulala na mume wake, hana mimba, ni lazima akae eda kwa ajili ya kuwafuata amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fiha ihtiramu liaqdi nikahi sabiq, pia katika eda kuna kuheshimu akdi ya ndoa iliyotangulia. Ili mwanamke kwa mfano amefiliwa na mume wake, kukaa eda hata kama hana mimba, kukaa eda ni kuheshimu ile ndoa ya yule mume aliyefariki. Wahtiramu lihaqi zawji almufariq, pia ni kuheshimu haki ya mume yule aliyemuacha. Pia eda ni kuheshimu haki ya mume yule aliyemwacha. Wa idharu litaathuri min firaqihi, pia kudhihirisha kuathirika na kule kufarikiana na yule mume. Mke anadhihirisha ataathur, Kuathirika na kufarikiana na yule mume aliyemwacha au yule mume aliyefariki. Kwa jambo la eda ni jambo la lazima kwa mwanamke anapoachwa au anapofiliwa na mumewe, ni jambo la lazima. Ingawa kuna baadhi ya wanawake wa Kiislamu wanadharau jambo hilo la eda. Kuna baadhi ya wanawake wa Kiislamu wakitoa hoja kwamba mume mwenyewe ilikuwa anishughulikii, mume mwenyewe sijui ilikuwa anunulii nguo, mume mwenyewe kadha. Maadam ni sheria, ni lazima itekelezwe, vinginevyo mtu atakwenda ona huko siku ya Kiyama atakapoulizwa maswali hayo, kwa nini hukukaa eda? Hana jibu. Kwa jambo la eda katika moja ya hikma zake ni at-ta'abbudu lillah, kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wal iddatu arba'atu anwa', na eda ni sampuli nne. An-naw'u al-awwal iddatul hamili, eda ya mwenye mimba. Wa hiya biwad'i al-hamli mutlaqa, na eda yake ni kwa kuzaa mimba ile kwa hali zote. Bainatan kanat au raj'iyya, huyu mke iwe ni baina, ameachwa talaka baina ambayo haina kurejelewa tena, au rajiia, au aliachwa talaka rajiia ya kurejelewa. Ni lazima akishazaa tu eda yake imemalizika, iwe ni baina au ni rajiia. Mufariqatan fil hayati au mutawaffa anha, mwenye kufarikiana na mume katika uhai, yani talaka moja mbili, au alifiliwa, akizaa tu eda yake imemalizika. Mwanamke mwenye mimba akiachwa talaka inapita hapo, lakini akishazaa tu eda yake hapo imemalizika. Qala Allahu Ta'ala, wa ulatul ahmali ajaluhunna an yadhana hamlahunna, wenye mimba mida yao ya eda ni kuzaa mimba zao. Akishazaa tu, hata kama mume amekufa leo, kesho akazaa mke, eda ya kufiliwa imemalizika. Kwa mujarradi wa kuzaa tu eda ile imemalizika. Wa ulatul ahmali ajaluhunna an yadhana hamlahunna, wenye mimba mida yao ya eda ni kuzaa mimba zao. An-naw'u thani, sampuli ya pili ya eda, iddatul mutallaqa allati tahidhu, ni eda ya mwanamke aliyeachwa ambaye anapata hedhi. Wa hiya thalathatu quru, na eda yake huyu ni tahara tatu, yani anaingia katika siku zake halafu anataharika, anaingia tena mara ya pili anataharika, anaingia tena mara ya tatu na kutaharika. Hii ni eda ya mwenye kuachwa talaka moja mbili, kama qala taala walmutallaqatu yatarabbasna bianfusihinna thalathata quru, wanawake walioachwa wanangojea kwa nafsi zao tahara tatu au hedhi tatu. Hii inafasiriwa thalathatu quru, thalathu hiyad au hedhi tatu au tahara tatu, zote ni sawa. Aingie hedhini ataharike, aingie tena ataharike, aingie tena ataharike, hapo itakuwa eda imemalizika. An-naw'u thalith, sampuli ya tatu ya eda, allati la haidha laha, ni mwanamke ambaye hana hedhi, haingii katika hedhi. Wa hiya naw'ani, saghiratun la tahidhu wa kabiratun qad yaisat min alhaid, mdogo msichana mdogo ambaye bado hajapata hedhi na mtu mzima ambaye imeshakoma ile hedhi yake. Qad yaisat min alhaid, ameshakata tamaa na hedhi. Hawa fabayyana Allahu subhanahu iddata an-naw'aini biqawlihi, Allah amebainisha eda za hizi sampuli mbili kwa maneno yake, wallai yaisna min almahidhi min nisaikum in irtabtum fa'iddatuhunna thalathatu ashhur wallai lam yahidna, wale ambao wamekoma na hedhi, wanawake ambao hedhi yao imekatika hawaingii tena. Inirtabtum, mkitia shaka, fa'iddatuhunna thalathatu ashhur, eda yao ni miezi mitatu, eda yao hao ni miezi mitatu. Pia wallai lam yahidna, na ambao hawajapata hedhi, mtoto ambaye hajapata hedhi akiachwa, kwa mfano ameachwa na mumewe, huyu pia eda yake ni miezi mitatu kama bado hajapata hedhi. An-naw'u rabi, sampuli ya nne ya hedhi, almutawaffa anha zawjuha, ni mwanamke aliyefiliwa na mume, Bayana iddataha biqauli, Allah amebainisha ida yake aliposema walladhina yutawaffawna minkum wayadharuna azwaja yatarabbasna bianfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra, wale wanaofiliwa na waume zao katika nyinyi, wanaokufa katika nyinyi, wayadharuna azwajan, wakawacha wake, yatarabbasna bianfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra, wanawake hao wanangojelea kwa nafsi zao miezi 4 na siku 10. Hii ni eda ya aliyefiliwa. Fahadha yatanawalu almadkhula biha wa ghairaha, hii inamuenea na kumkusanya mwanamke aliyeingiliwa na asiyeingiliwa, wasaghira na mtoto, walkabira na mkubwa. Wala tadkhulu fihi alhamil, na haingii katika hilo mwenye mimba. Mwenye mimba haingii hapo kwa miezi 4 na siku 10. Mwenye mimba ni mpaka azae. Sasa ilipita miezi 4 au ilipungua, mwanamke mwenye mimba akifiliwa, eda yake ni kuzaa mimba, kuizaa ile mimba. Akishazaa tu eda imemalizika. Basi sawa alizaa baada ya kufa mumewe kwa siku moja au baada ya kufa mumewe kwa miezi 6, ni lazima asubiri mpaka azae, ndipo eda yake itamalizika. Liannaha kharajat biqaulihi ta'ala wa ulatul ahmali ajaluhunna an yadhana hamlahunna. Huyo ametoka kwa pale Allah aliposema na wenye mimba, wanawake wenye mimba mida yao ya eda ni kuzaa mimba zao. Intaha kalamu. Intaha kalamu Ibn Qayyim min al-Hadi an-Nabawi at-Tab'a al-Muhaqqaqa. Ma yahrumu fi haqqi al-mu'tadda, yaliyo haramu katika haki za mwenye eda. Nakwenda spidi kidogo sababu tumechelewa sana. Kwanza al-mu'tadda ar-raj'iyya, ambaye hajaelewa aandike, alafu ajeniulize baada ya darasa, hapa sikuelewa, ulikwenda spidi. Al-mu'taddatu ar-raj'iyya, wa kwanza ni mwenye eda ya kurejelewa, kawacha talaka moja, talaka mbili, hizi ndio eda talaka raj'i. Kwa hiyo huyu tahrumu khitbatuha tasrihan wa ta'ridha, ni haramu kumposa kwa uwazi au kwa kumwashiria. Mwanamume mwingine ni haramu kumposa mwanamke aliyewachwa talaka moja, pia mwanamke aliyewachwa talaka mbili. Mwanamume mwingine ni haramu kumposa mke huyu, sawa kwa kumbainishia wazi au kwa kumwashiria. Liannaha fi hukmi zawjat, kwa sababu huyu yuko katika hukumu za wake wa mume yule. Mwanamke anapoachwa talaka moja, talaka mbili, bado yuko hukumu ya kwamba ni mke wake yule mume. Fala yajuzu li ahadin an yakhtibaha, kwa hiyo haijuzu, ni haramu kwa yoyote kumposa yule, kwa sababu ni mke wa watu. Liannaha ma zalat fi ismati zawjiha, sababu bado yuko katika hifadha ya mume wake yule aliyewachwa talaka moja, talaka mbili. Na ndio maana anaambiwa abakie pale nyumbani kwa mume. Akiachwa talaka moja, mbili, anatakiwa abakie pale pale, kwa sababu bado yuko katika hifadha ya mume yule. Ba almu'taddatu ghairu raj'iyya, mwanamke mwenye eda ambayo sio raj'iyya. Kadhalik tahrumu khitbatuha tasrihan la ta'rida, huyu ni haramu kumposa kwa uwazi, si kwa kumwashiria. Ameachwa talaka tatu, lakini bado eda yake haijamalizika. Huyu ni haramu kumposa tasrihan, kwa kumwekea wazi, sio taaridan, si kwa kumwashiria. Ina maana yajuzu kumwashiria mume mwingine, yajuzu kumwashiria kwamba anamtaka. Liqaulihi ta'ala wala junaha alaykum fima arradtum bihi min khitbati nisa, si vibaya kwenu katika mlivyoashiria kuwaposa hao wanawake. Hii ndio ina maana kwamba yule mwanamke aliyewachwa talaka ambayo sio rajiia yajuzu kumwashiria mume mwingine, yajuzu kumwashiria kwamba anataka kumuoa. Watasrihu, hiyo kumwekea wazi, idhaharu raghbati fi tazawujiha, Ni kumdhihirishia kupenda kumuoa. Kaan yakula, kama mume kusema yule mume mwingine, uridu an atazawajaka, nataka kukuoa. Hiyo ndio tasrih, kumbainishia. Kwa hiyo hii ni haramu kwa mke aliyeachwa, iwe ni talaka rajiia au ghair rajiia, kumwekea wazi hivyo ni haramu. Liannahu qad yahmiluha alhirsu ala alzawaji ala alikhbari binqidai iddatiha qabla inqidaiha fi'lan, sababu hilo la kumwekea wazi huenda ikampelekea kufanya pupa kuolewa, kuelezea kwamba eda imemalizika kabla ya kumalizika, kwa sababu anataka kuolewa haraka haraka ili amuoneshe yule mume aliyemwacha. Sasa anaweza akasema eda yangu inamalizika kesho, kumbe bado mwezi mzima au bado miezi miwili haijamalizika, lakini kwa sababu anapenda kuolewa, sasa anaweza akaimaliza eda kabla ya kumalizika. Bikhilafi at-ta'rid, kinyume cha ile kumwashiria, fa innahu ghairu sarihin bibayani tazawujiha, sababu haiko wazi kumbainishia kumuoa. Fala yatarattabu alayhi mahdhurun, halipangiki kwake jambo lililoharamishwa. Kwa hiyo kumwashiria huyo ambaye ameachwa talaka ghair rajiia yajuzu, lakini tasrih, kumwekea wazi kwamba mume mwingine anamtaka, hiyo haifai. Walimafhumi alayati alkarima, na kwa sababu ya mafuhumu ya aya hiyo tukufu iliyopita. Kwa hiyo huo ni mfano wa kumwekea wazi. Wa mithalu at-ta'rid, mfano wa kumwashiria, an yaqula, ni kusema mume, inni fi mithliki la raghibun, mimi napenda mwanamke mfano wako. Inni fi mithliki la raghibun, mathalan, mimi nampenda mwanamke mfano wako. Kusema hivyo ni ta'rid, kumwashiria kwamba yule mume anataka kumuoa huyo. Wayubahu lilmu'tadda ghairi raj'iyya an tujiba an at-ta'rid ta'ridan, na ni halali, inahalalishwa kwa mwanamke huyu mwenye eda isiyokuwa rajiia kujibu kuashiria huko, naye ajibu kwa kuashiria, ajibu naye kwa kuashiria huyo mwanamke. Wala yahillu laha an tujiba an at-tasrih, wala si halali kwa mwanamke huyo kujibu naye kwa tasrih, kwa kubainisha wazi kwamba na mimi pia nakutaka. Asijibu hivyo kwa uwazi wazi namna hiyo. Mwanamke ni mwenye kuheshimiwa, kwa hiyo asitoe wazi kwamba na yeye pia apenda kuolewa au ampenda mume huyo mwingine. Idhan wala yubahu lirraji'iyya an tujiba min khitbatiha la tasrihan wala ta'ridan, sio halali kwa mwanamke rajiia aliyeachwa talaka ya kurejelewa ajibu posa hiyo, si kwa uwazi wala kuashiria, sababu yeye ni haramu, ya haramu yeye kuposwa tasrihan wa ta'ridan. Kwa na yeye pia ni haramu kujibu, kumjibu huyo mume, iwe ni kwa uwazi au kwa kuashiria, pia kwake ni haramu. Si mwanaelewa? Yahrumu al-aqdu ala al-mu'tadda min al-ghayr, ni haramu kufunga akdi kwa mwanamke mwenye eda kufunga akdi na mume mwingine. Yahrumu al-aqdu ala al-mu'tadda min al-ghairi, ni haramu akdi kwa mwanamke mwenye eda kufunga ndoa na mume mwingine. Liqaulihi ta'ala, wala ta'zimu uqdata nikahi hatta yablugha alkitabu ajala, msiazimie kufunga ndoa mpaka muda umalizike ule wa eda. Makusudio ya hatta yablugha alkitabu ajala ni mpaka muda wa eda umalizike. Qala Ibn Kathir rahimahullah fi tafsirihi المجلد الأول صفحة 9 بعد 500، يعني ولا تعقدوا العقدة بالنكاح حتى تنقضي العدة، msifunge ndoa mpaka eda imalizike. وقد أجمع العلماء على أنه لا يصح العقد في مدة العدة. Maulama wamewafikiana kwamba ndoa haisihi katika muda wa eda. Madam eda haijamalizika, ile ndoa ya mume mwingine haitasihi mpaka hii eda imalizike. Kwa hiyo hata kama akisema kwamba eda imalizika, kumbe haijamalizika, ataka kuolewa haraka haraka, Ndoa ile itakuwa ni batil, haikusihi mpaka eda imalizike ndipo aolewe. Faidatani, faida mbili. Alula, faida ya kwanza, man tulliqat qabla ad-dukhuli falaysa alaiha idda, mwanamke aliyeachwa kabla ya kuingiliwa hana eda. Mwanamke aliyeachwa kabla ya kuingiliwa hana eda. Labda mume aliingia pale, yule mwanamke akatoa maneno machafu kwa yule mume, mume hapo hapo akatoa talaka kabla hajamuingilia, mwanamke yule hatakaa eda. Liqaulihi ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu idha nakahtumul mu'minati thumma talaqtumuhun min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha, enyi mlioamini, mkiwaoa Waislamu, wanawake Waislamu, kisha mkawataliki kabla ya kuwa jamii, wanawake hao hawana eda kwenu watakayokaa. Kwa mwanamke akiolewa kabla ya kuingiliwa na yule mume akaachwa, mwanamke huyu hakai eda. Tumefahamu eh? Qala Ibn Kathir fi tafsirihi hadha amrun mujma'un alayhi baina alulama, hili jambo ni jambo muttafaqun alayhi baina maulama, anna almar'ata idha tulliqat qabla ad-dukhul biha fala iddata alayha, mwanamke akiachwa kabla ya kuingiliwa hana eda, iwe sababu ni ya mume, pengine sababu tu alipomwona yule mume, labda mwenyewe mume hakumpenda akamwacha, au ni mke sababu ni yeye, yote ni kwamba alimuacha kabla ya kumuingilia, huyu hakai eda. Fatadhhabu fatatazawwaju fi fawriha man sha'at, mwanamke huyu atakwenda na kuolewa haraka haraka na mume anayemtaka mwingine bila ya kukaa eda ya talaka ile, kwa sababu bado hajaingiliwa. Hiyo ni faida ya kwanza. Athani ya faida ya pili, anna man tulliqat qabla ad-dukhul, ni kwamba mwanamke aliyeachwa kabla ya kuingiliwa, waqad summiya laha mahrun, na ameshapewa mahari, falaha nisfuhu, ana mwanamke huyu nusu ya mahari. Mwanamke huyu ana nusu ya mahari atakayopewa. Aliwachwa kabla ya kuingiliwa na tayari ameshatajiwa mahari yake, mwanamke huyu atapewa nusu ya mahari, nusu nyingine atarudishiwa mume. Waman lam yusamma laha mahrun falaha almut'a bima tayassara min kiswatin wa nahwiha, ambaye hajatajiwa mahari na hajaingiliwa akaachwa, ni kwamba huyu ana mut'a kwa kile ambacho kitamsailikia yule mume, hii min kiswatin, katika nguo na mfano wake. Hii mut'a ni kwa mwanamke yeyote aliyeachwa. Kwa hiyo hata huyu pia mume akimwacha mke anatakiwa ampe mut'a, kitu kidogo ambacho kitakwenda kumsaidia katika ule muda wake atakao kaeda. Kwa hiyo huyu pia anampa hiyo mut'a kwa ajili ya kumsaidia katika maisha yake hata kama hajamuingilia. Waman tulliqat ba'da ad-dukhul falaha al-mahru, ama mwanamke aliyeachwa baada ya kuingiliwa, huyu ana mahari kamili. Mahari yale kamili atapewa mke yule kwa sababu ameshaingiliwa, hata kama baada ya siku moja tu yule mume akimwacha, mahari kamili inakuwa ni yake mwanamke huyo. Qala ta'ala, la junaha alaykum in talaqtumun nisaa ma lam tamassuhunna au tafridu lahunna fariidha wamatti'uhun 'ala almusi'i qadaruhu wa 'ala almuqtiri qadaruhu. Si vibaya kwenu mkiwataliki wanawake muda wa kwamba hamja wa jamii au kuwakadiria mahari, wamatti'uhunna, wapeni mut'a, ala almusi qadaruhu, kwa mwenye uwezo kiasi chake, wa ala almuqtiri qadaruhu, na kwa asiyekuwa na uwezo kiasi chake. Kila mtu atoe kulingana na uwezo wake. Ila qawlihi ta'ala, wa in talaqtumuhunna min qabli an tamassuhun wa qad faradtum lahunna fariidha fanisfu ma faradtum, mkiwataliki hao wanawake kabla ya kuwa jamii na tayari mmeshawakadiria mahari, fanisfu ma faradtum, ni nusu ya hicho au hayo mahari mliyowakadiria. Ay laysa alaykum ya ma'shara al-azwaji junahun bitatliqi an-nisa'i qabla al-masis wa fardhi al-mahari, si vibaya kwenu enyi waume Kwa kuacha wanawake kabla ya kuwa jamii na kuwapa mahari yao. Wa in kana fi dhalika kasrun laha fa innahu yanjabiru bilmut'a, hata kama katika hilo kuna kumvunja morali mwanamke yule kwa kumwacha, lakini morali huo unaungwa na ile mut'a, ile mali mnayompa ili akajisaidie. Wa hiya min kulli zawjin bihasabi halihi usran wa yusra, na hiyo mut'a kiasi hicho cha mali kwa yule mume ni kwa kulingana na hali yake, kwa kutokuwa na uwezo na uwezo, bima jara bihi alurfu, kwa vile kawaida ilivyopita. Mtu anatoa kwa kiasi cha uwezo wake yule mume. Thumma dhakara subhanahu allati summiya laha mahrun wa umira bi'itaiha nisfahu, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akamtaja yule ambaye tayari amekadiriwa mahari na kwamba Allah ameamrisha apewe nusu yake, nusu ya mahari apewe yule ambaye ameachwa kabla dukhul na tayari ameshakadiriwa na kutajiwa mahari yake. قال الحافظ ابن كثير رحمه الله المجلد الأول صفحة 12 بعد 500: وتشتير الصداق والحالة هذه أمر مجمع عليه بين العلماء لا خلاف بينهم في ذلك. Ili kumgawanyia nusu mahari katika hali hii ni jambo ambalo maulama wamewafikiana na hakuna khilafu baina yao, kwa mwanamke akiolewa na akawachwa kabla ya kuingiliwa anapewa nusu ya mahari, hii hakuna khilafu. Ama akiingiliwa anapewa mahari kamili. الرقم الثالث: يحرم على المعتدة من وفاة خمسة أشياء تسمى بالحداد. Ni haramu kwa mwanamke mwenye eda ya kufiliwa mambo matano yanaitwa alhidad. Ahaduha atibu, moja katika mambo hayo matano ambayo ni haramu kwake ni marashi, bijamii anwaihi, kwa sampuli zake zote. Fala tatatayabu fi badaniha, hatajitia marashi katika mwili wake, wala thaubiha, wala nguo zake, wala tastamili al-ashya almutayyaba, wala hatatumia vitu vilivyotiwa marashi. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam fi alhadithi sahih, wala tamassa tiba, wala hatagusa marashi mwanamke huyo mwenye eda ya kufiliwa. Athani, jambo la pili ambalo ni haramu kwa mwenye eda ya kufiliwa, azinatu fi badaniha, mapambo katika mwili wake. Fayahrumu alaiha alkhidhabu, ni haramu kujitia hina. Wa kullu anwa'i tazayyun, na sampuli zote za kujipamba mwanamke aliyefiliwa na mume ni haramu, kalihtihali, kama kujitia wanja, wa anwa'i alasbaghi aljildiya, na rangi zote zinazotiwa mwilini ni haramu kwake, illa idha turrat ila liktihali tadawiyan la zina, isipokuwa akishikika kujitia wanja kwa kujitia dawa, sio kwa mapambo. Macho labda yanamsumbua, yanauma, na hii na wanja ni dawa ya macho, akajitia wanja kwa ajili ya dawa, si kwa ajili ya kujipamba. Falaha antaktahila lailan, yajuzu kwa mwanamke huyo kujitia wanja usiku, lakini watamsahahu nahara, alafu waufute wanja ule mchana. Wala basa an tatadawa au an tudawiya ainaiha bighairi alkuhli mimma la zinata fihi, sio vibaya kuyatia dawa macho yake kwa isiyokuwa wanja katika vitu ambavyo sio mapambo. Dawa nyingine, drop nyingine za macho anaweza akajitia, lakini ambazo sio mapambo anaweza akajitibu kwa dawa hizo. Athalith, jambo la tatu la haramu, atazayunu bithiyabi almuaddati lizina, kujipamba kwa nguo zenye kuandaliwa kwa ajili ya kujipamba. Mimma sunia lizina, katika nguo ambazo zimetengenezwa kwa ajili ya kujipamba. Mwanamke mwenye eda yeye anavaa nguo yoyote, hakuna nguo maalum kama wanavyofanya baadhi ya watu kwamba nguo nyeusi, nguo nyeupe, nguo za kijani, ni nguo yoyote, lakini asivae nguo ambazo zimetayarishwa kwa ajili ya kujipamba. Watalbasu minathiyabi ma la zinata fihi, avaa, yajuzu kuvaa katika nguo ambazo hazina mapambo. Wala yataayanu launun khas, Hailazimu launi, yani rangi maalumu, mimma jaratil adatu bilubsihi, katika nguo ambazo kawaida imepita kuzivaa. Kwa nguo yoyote, rangi yoyote yajuzu kuvaa, lakini isiwe ni nguo ya kujipamba. Arabi, lubsul huliyi ni haramu kuvaa mapambo yale ya kuvaa dhahabu, fedha, pambo lolote la kuvaa ni haramu. Lubsul huliyi bijamii anwa'ihi hatta alkhatam, kuvaa vyombo vile vya dhahabu na fedha kwa sampuli zake zote mpaka pete pia. Pete ya dhahabu ni kwamba havai mwanamke aliyefiliwa. Alkhamis, la tano ambalo ni haramu, almabitu fi ghairi manziliha alladhi tuwfiya zawjuha wa hiya fihi, kulala katika isiyo nyumba yake ambayo mumewe alikufa na yeye yuko hapo. Asilale nyumba nyingine, alale hapo hapo. Wala tatahawalu anhu illa biudhrin shar'iyyin, asibadilishe nyumba hiyo isipokuwa kwa udhuru wa kisheria. Kuna udhuru wa kisheria, hakuna mtu pale wa kumhudumia, hapo sasa itabidi arudi kwao kwa ajili ya kupata huduma za lazima. Lakini ikiwa pale kuna watu wanaomshughulikia, kuna watu ambao ni maharim zake wataishi naye pale, anatakiwa abaki pale pale. Wala takhruj liiyadati maridhin, asitoke kwa ajili ya kumwamkua mgonjwa, wala liziarati sadiqin, wala kumzuru rafiki yake au karibin au ndugu yake. Wayubahu laha alkhuruju fi nahari lihajatiha dharuriya, ni halali kwake kutoka mchana kwa mahitaji yake ya dharura. Ana mahitaji ya dharura, hakuna mtu wa kumtuma, hapo anatoka pamoja na kujistiri vizuri sana, ili asijulikane kwamba yule ni yule yule aliyefiliwa. Wala tamna'u min ghairiha, tumna'u min ghairi hadhihi al-ashya'i al-khamsa mimma abaha Allah, hazuiliwi na yasiyokuwa mambo hayo matano katika mambo ambayo Allah ameyahalalisha. Ni kwamba yasiyokuwa haya matano ni halali kwa mwanamke yule mwenye eda ya kufiliwa. Anaoga kwa sabuni, sio kwamba anakaa mchafu mchafu kwa miezi 4 na siku 10 amejifunika tu manguo kule ndani, itakuwa nyumba hiyo haiingiliki basi. Qala al-Imam Ibn al-Qayyim fi al-Hadi an-Nabawi, wala tumna'u min taqlimi al-adhafir, hazuiwi kukata kucha, wanatfi al-ibit, na kutoa nywele za kwapa, wa halqi ash-sha'ri al-mandubi ila halqihi, na kunyoa zile nywele ambazo ni sunna kuzinyoa, wala min al-ightisali bisidri walimtishati bihi, pia hazuiliwi kuoga kwa mkunazi au sabuni na kujichana nywele zake. Yote haya hayazuiliwi. وقال شيخ الإسلام ابن تيمية في مجموع الفتاوى المجلد 34 صفحة 27 إلى 28 إلى 28: ويجوز لها أن تأكل كل ما أباحه الله، يجوز kwake kula kila chakula ambacho Allah amekihalalisha, kalfakiha, kama matunda, walahm na nyama, wakadhalika shurbu ma yubahu min al-ashriba, kunywa vile vyakula ambavyo vimehalalishwa yajuzu kwake. Ila anqal wala yahrumu alaiha amalu shughli min al-ashghali al-mubaha, si haramu kwa mwanamke huyo mwenye eda kufiliwa shughul, yani kufanya shughuli katika shughuli zilizohalalishwa kwake, mithla tatriz, kutia taraza nguo zile, walkhiyata kushona, walghazl na kufuma vitambara vyake anafuma, kazi zake anafanya nyumbani, wa ghairi dhalika mimma tafaluhu nisau, na kazi nyingine ambazo wanawake wanazifanya. Wala yajuzu laha wayajuzu laha sairu ma yubahu laha fi ghairi alidda, yajuzu kwa mwanamke huyo yote ambayo ni halali yanahalalishwa kwake katika isiyokuwa eda, mithla kalami man tahtaju ila kalamihi min arrijal, mfano wa kuzungumza na mtu ambaye anahitaji kuzungumza naye katika wanaume wale ambao ni halali kuzungumza nao, anazungumza nao idha kanat mustatira, akiwa ni mwenye kujistiri, wa ghaira dhalik. Lakini sio kuchukua simu akazungumza na ambao si maharamu zake, ni haramu hivyo hivyo, kwamba mtu si maharamu yake eti anataka kumwamkua mwanamke mwenye eda, kwa hiyo anampigia simu au kuchati na ambao si maharimu zake, hapo anaingia katika haramu.
Wa hadha alladhi dhakartuhu huwa sunnatu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam alladhi kana yaf'aluhu nisa'u sahaba idha mata azwajuhunna. Sheikh al-Islam anamalizia na kusema haya niliyoyataja ndiyo sunna ya mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, ambapo walikuwa wakifanya hivyo wanawake wa masahaba wakifiliwa na waume zao. Intaha kalamu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Wama yaquluhu al-awam, Sheikh anamalizia na kusema wanaoyasema watu ambao sio wasomi, annaha tughatti wajhaha anil qamar, kwamba mwanamke aliyefiliwa anafunika uso wake na mwezi, haangalii mwezi, wala tas'adu li sathi almanzil, wala hapandi juu ya nyumba, wala tukallimu rijala, hasemi na wanawake, watughatti wajhaha an maharimiha, na anafunika uso wake kwa maharim zake, wa ghaira dhalik, na mengineyo. Kulluhu la asla lahu, yote hayo hayana asli. Wallahu a'lam. Wanaume ambao ni maharim zao wanazungumza nao na wanawaona, hakuna wasema kwamba pia ni haramu kuzungumza na wanaume ambao ni maharim zao.
Hadha wallahu a'lam.